Na mwenezi wetu wa mkoa.
Unamwangalia anaona aibu unajua.
Natambua uwepo wa viongozi wetu
Wewe tuambie, kuna mashabiki zako watakuwa nasubiri hapa kuona ukiandaa movie yako. Mimi miongoni mwa watu ambao nasubiri pale nione Jennifer ndo producer.
pekee, kamishna wa madawa ya kulevya.
Hey, najiona huko. Tuombe Mungu tutafika.
Tulipofika hapa tulikuwa na viongozi wetu wa dini
Yeah.
Okay, by the way unafanya vizuri.
wenzangu. Mimi naamini ukiwa msanii siku zote unabaki kwa msanii, au
Sijaelewa.
Neno moja kwenu watu wa miss chemistry.
sio?
Osmani, kadri siku unazidi kukua unazidi kuwa mkubwa, si ndio, right?
Hili ni kubwa, shirikisha mawazo mengi ili muone namna ya kulifanya hili jambo kubwa kuwa kubwa zaidi.
Umekuwa mwigizaji ukiwa toka mdogo. Unajiona kuwa producers wa movie hivi karibuni?
Nirudie kwenye hili, nikuambie ndugu yangu, umefikiri kwa urefu na sio kama Zakayo.
Najiona.
Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwaombea wale wote waliotangulia mbele ya haki,
Tukupe muda gani uanze kuandaa movie zako?
Muda ni huu, mtaona mwezi ujao.
Mwenyezi Mungu akawashie taa
Okay.
Yeah.
katika makaburi yao.
Yaani tutegemee kwamba unakuwa producer sasa rasmi.
Rasmi.
Okay. Sawa. Wewe ni miongoni mwa waigizaji wachache sana ambao kazi zako zinaongea sana kuliko trending.
Kushukuru sana. Sasa nimlete Shafii naye japo atoe lake.
Umewini wapi? Japokuwa ulianza ukiwa mdogo sana, lakini kazi yako inaongea sana.
Baada ya hapo Majei naye atatoa lake, alafu baada ya hapo taendelea sasa kuwaita wale ambao Mheshimiwa Rais nao wamewaamini na kuwapa dhamana kubwa katika taifa letu.
Ni nini? Ni neema tu ya Mungu kwa kweli. Hakuna chochote cha ziada. Ni neema ya Mungu na kujua tu ninachokitaka basi. Yeah.
Shafii, karibu.
Okay, sawa, ni neema ya Mungu. Okay, sawa. Katika uigizaji sasa hivi, generation wenu mpya, mmekuwa ni watu ambao mnapata endorsement nyingi.
Asante sana Steve.
By the way, mmefuatiliwa sana na watu. Kama wewe, unafikiri kitu gani ambacho kinakufanya umaintain, uendelee kuzungumziwa na pia uwe na kazi nzuri?
Nashukuru sana kwa hii nafasi
Siri yako ni nini?
kuzungumza machache kwa niaba ya Clouds Media Group na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Joseph Kusaga.
Siri ni neema ya Mungu kwa kweli. Na hakuna cha ziada, na kujua tu tunachotaka na unachotaka basi kabisa.
Sisi tunakupongeza sana Steve, wewe pamoja na kamati yako kwa jambo kubwa hili mlilolifanya.
Sawa. Neema ya Mungu ni kujua unachokitaka. Mara nyingi tumesikia kwenye maisha ili uweze kufanikiwa, by the way, inabidi uwe ni mtu ambaye una discipline ya kila kitu, right?
Ni jambo sana, na ndio kuja
Kwa upande wako ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye unazingatia time? Maana kibongo bongo tunaambiwa kuzingatia time ni waga ni nadra, lakini pia tunasikia sio bana, wasanii wa bongo kuzingatia muda kidogo ni challenge. Sijai kusikia kwako wewe hii.
mengi,
Wewe ni mtu ambaye unazingatia muda sana.
kila jambo ambalo linatuhusu sisi wenyewe.
Mimi inapobidi nazingatia sana muda.
Kwa hiyo bwana Steve, sisi kama media tutakuwa pamoja, na nimefurahi sana kuzungumzia mwendelezo wa hili jambo.
Yeah. Mimi nazingatia sana, najitahidi. Siwezi kusema niko perfect kwenye muda, ila najitahidi sana kuzingatia.
Tuombe uzima, tutaendelea kushikana kuhakikisha hili jambo
Sawa, sisi tumekufahamu kupitia Steven Kanumba, right? Na leo ni Faraja.
malengo mliojiwekea kama kamati
So kupitia Steven Kanumba, as a father katika tasnia yako, si ndio? Tungetegemea pengine tuone siku moja unamwandalia documentary father wako, uncle wako Kanumba, tu expect iko kitu kwako wewe.
mengi zaidi tena, lakini nimefurahi sana wa BASATA
Nisiwe mwongo, sikuwahi kufikiria kufanya hivyo, lakini naomba muda nilifikirie, then nitakuwa najibu sahihi.
ametoa idea nzuri sana ya kutengenezwa maktaba, sio? Nakumbuka pale mezani na ndugu yangu Mwakifamba pamoja na Dude tunaniuliza haya mabango yaliyoprintiwa
Lakini kama inakuja hivi idea yangu nakupa hivi kidogo.
Idea kali kabisa.
ya ndugu zetu hawa baada ya shughuli ya leo.
Okay, sawa. Kwenye Toboa Tobo bwana mwanangu, mule ndani ulitisha kinoma.
Kwa hiyo nafikiri tulisafia kwenye idea ya mheshimiwa katibu wa BASATA,
Kuna romantic fulani hivi ulikuwa unauleta, sijai kumuona kwenye hizi pigo, au si kwa sababu vingamuzi tunaingiliana, kila mtu na choice yake.
mabango ni sehemu
Nilipenda vile ambavyo ulikuwa unafanya. Ulipata mashabiki wapya wengi sana. Ma brother men ambao wazee wa kuiga techniques za kutongoza babies.
lakini pia kingine bwana Steve, hili ni jambo la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Comment za watu kuhusu scene yako zilikuwa zinakuongezea kitu gani katika career yako?
Naomba kwa niaba ya wanamichezo pia kwenye event itakayokuja pia picha za wanamichezo ambao pia kwa namna moja ama nyingine kwenye sekta yetu hii walifanya mambo makubwa, na yenyewe waweze kupatikana, kwa sababu ndio tunaanza, naamini siku mbili zinazokuja tutakuwa na vitu vingine sana vya kuongezea.
Kwanza kabisa nilikuwa nashukuru kuona watu wanakiona kile ambacho nilibidi niwaonyeshe. Lakini pia kuna comment zote sio kwamba zilikuwa nzuri, kuna vitu ambavyo inabidi nivifanyie kazi, nimeviona kwenye comment za mtandaoni na huku nyuma ya kamera.
Hongera sana Steve pamoja na kamati yako, hili yote umefanya makubwa.
Yeah. Kwa nashukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Haya, huyu ni mzee wa ndondo,
Huwaga una pressure kiasi gani? Unajua hizi tamthilia tunavyoziona, kuna tamthilia ambazo zinagusa Waswahili sana kule kwetu Swazi nini, na kuna zile tamthilia zinagusa watu fulani hivi, ma brother men, ma sister do.
naye mama Injoele, tunaye Mwakijumba. Ningeomba wasimame mwenyekiti wa chama cha MC yuko wapi?
Huwaga una pressure pale ambapo unaigiza tamthilia ambayo inagusa sana Waswahili, kwa sababu kule ndo maisha ya bongo wapo.
Mwakijumba? MC mpo?
Unajua Waswahili ni wataalamu wa kutoa kasoro, Mazuri huwa waoni wao, ila kasoro, shati la Othmani hapa lina doti fulani.
Wapo eh. Mama Injoele yupo. Ah, huyu hapa MC wa mashirikisho, lakini tunaye Fid Q
Huwaga bado una pressure kufanya kazi ambayo inaenda kutazamwa na watu wengi sana pengine mtaani.
Kiukweli hapana.
na Ado Novemba walipata misukosuko kweli kweli kipindi kile zamani.
Nahisi labda kwa sababu nimeanza kufanya hii kazi toka nikiwa na umri mdogo, kwa hiyo waga kunaga pressure kabisa.
Simama bwana Ado bwana, uliingia kwenye matatizo kwa ajili yangu bwana.
Yeah.
Sawa.
Ah, mbona namchagua msemaji wetu mfupi hivyo?
Tuzungumzie pia, umekuwa ni favorite actor kwa madada.
Hongera sana Ado.
Yaani the way ambavyo unakuwa una attract, wanapenda seni zako.
Msemaji na mwenyekiti wa waigizaji Tanzania Chidi Mchoma yuko wapi?
Hii haikuletei shida pengine katika maisha yako kwamba mashabiki zako wengi ni madada?
Simama bwana kuone huku mbele, si watu wafupi ndio tunaitwa Mazakayo.
Tunafahamu unaweza kuwa na relationship, kuna zile comments za wadada kukupigia simu.
Huyo hapo bwana Chidi Mchoma.
Huwaga inakuletea shida yote katika masuala yako ya familia, maybe relationship zako?
Nimkaribishe katibu wetu wa Umoja wa Vijana
Sometimes kwa sababu sio kila muda watu wataelewa, lakini nashukuru nimezungukwa na watu ambao wako vizuri, wanajitahidi kuelewa na wamekuwa very supportive.
CCM, kijana mwenzetu, ni kujitambua tu. Yeye ametoka huku, ameaminiwa. Kujitambua na kutokukata tamaa, kupambana na kukubali.
Yeah.
Okay. Sawa. Jennifer, dakika moja tu.
Makofi kwa Jokate.
Kuhusu tumzungumzie Kanumba.
Toka umisi ameingia kwenye sekta ya siasa na amefanikiwa.
Kuhusu mjomba wako Kanumba. Umewaza siku moja kumwandalia hata documentary nini?
Hakuna sanaa ambayo inasema sanaa ni sanaa, ni kazi kama kazi zingine.
Umewaza hata kumwandalia documentary?
Na leo Jokate ana kazi maalum ambayo kila ukimuona unamwambia mheshimiwa, habari za leo, umewakilisha vizuri sana.
Ndio, tuko tumewaza, tumefikiria, kwa hiyo tupo tunalifanyia kazi hilo swala.
By the way, umekuwa na loyal fans, unajua kwa kitu, una mashabiki ambao wanaku appreciate kwa kila kitu.
Asante. Habari za jioni.
Neno lolote kwa mashabiki ambao wanampenda Jennifer, yule real Jennifer mwenyewe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niwaambie tu nawapenda sana na washukuru kwa kunisupport from the beginning mpaka hapa nilipofika.
Mama Samia oye! Sanaa yetu oye!
Waendelee kunifuatilia, kuna vitu vizuri zaidi.
Nitangulie kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tuko nao jioni ya leo.
Yeah, nawashukuru sana, nawapenda pia.
Unajua unakuja kuwa producer hivi karibuni kwa sababu umeanza kuigiza ukiwa mdogo na siku hizi actress na actor wengi wanakimbilia kuproduce movie zao wenyewe.
Nikianza mama yangu Angela Kairuki, lakini natambua uwepo wa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi
Unajiona huko pia?
Ni kweli najiona kwa sababu hata nikiwa kazini
mkoa wa Dar es Salaam ambao leo wamewakilishwa na mwenezi wetu wa mkoa.
Unamwangalia anaona aibu unajua.
Natambua uwepo wa viongozi wetu kutoka wizara husika,
Wewe tuambie, kuna mashabiki zako watakuwa wanasubiri hapa kuona ukiandaa movie yako. Mimi miongoni mwa watu ambao wanasubiri pale nione Jennifer ndo producer.
filamu, kipekee kamishna wa madawa ya kulevya.
Najiona huko. Tuombe Mungu tutafika.
Tulipofika hapa tulikuwa na viongozi wetu wa dini
Yeah.
Okay, by the way unafanya vizuri pia kwenye Hubas nini, watu wanapenda.
wote wawakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee zaidi wasanii wenzangu.
Unajiona kwenye level zipi zaidi hivi sasa?
Mimi naamini ukiwa msanii siku zote unabaki kwa msanii, au
Sijaelewa.
Neno moja kwenu, watu wamemiss chemistry yenu toka udogoni.
sio? Hata kesho Ommy Dimpoz ukitaka tunakwenda studio.
Wangetamani siku moja basi hata nyinyi muunge hata mje na movie yenu yoyote, kwa sababu watu wana appreciate toka mlipokuwa majanks.
Kwa hiyo wasanii wenzangu mliweza kushiriki jioni ya leo, lakini kipekee natambua kuwa pamoja nasi
Mnajiona hivyo na Jennifer kuja na kitu chenu special kukipika?
Yeah, hiyo ni kitu ambacho muda mrefu, lakini tusha shoot.
tuko na familia za wenzetu, kwa sababu hapa kuna makundi mbalimbali.
Yeah. Hii ni exclusive, tusha shoot na
Kuna wasanii wa muziki, wa kuigiza,
Kumbe Jennifer kuna kitu kinakuja.
Kikubwa sana.
Wewe na Bwana Othman.
lakini kuna watu maarufu ambao leo hii tunawakumbuka.
Yeah, na watu wataenjoy. Haijawahi kutokea.
Hiyo ni kubwa kuliko.
Nimeambiwa pia familia zao ziko hapa
Ni balaa.
Sawa.
kama sehemu ya uwakilishi.
Tumalize na hili la mwisho. Tumeona hapa mama yetu Steven Kanumba alikuja kuzungumza na nyinyi.
Kwa hiyo natambua uwepo wao, lakini kipekee kabisa nitambue
mama yenu nani?
Mama yetu, mama yake, mama Steven Kanumba.
uwepo wa Dar es Salaam walioweza kufika kwenye viwanja hivi vya Leaders Club na Watanzania wote
Mama yetu hatuwezi kuhesabu kama bibi, lakini tunapenda kumuita mama.
Ulikosea, ulisema tumemwona mama yetu Steven Kanumba.
wanaotutazama kupitia vyombo vya habari, wawakilishi viongozi.
Mama yetu, mama Steven Kanumba.
Sasa mimi nitangulie kwa kuleta kwenu salamu, kwa sababu nasimama hapa kwa
Alikuwa anazungumza na nyinyi. Huwaga unawasiliana naye mara kwa mara?
Sio mara kwa mara, ila tunawasiliana.
niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Naleta kwenu salamu za mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mjumbe wa
Neno lolote kwa mafans wako?
Nawashukuru kwa support na nawapenda na nathamini upendo wenu kwangu, na kitu kinakuja mwezi huu, unaona tuuache sasa mwezi ujao.
kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, kaka yetu, kiongozi wetu Mohamed Ali Kawaida. Lakini pamoja na salamu hizo, kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa secretariat ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, basi naleta
Noma hicho.
Mtoto atumwe dukani.
salamu za katibu mkuu wa CCM Balozi Dr.
Hiyo noma, wataona.
Emmanuel John Nchimbi.
Mtoto unamtuma dukani, mama mimi siendi bwana baadaye.
Baada ya salamu hizo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzangu, ndugu yangu Steve
Okay, Jennifer, lolote kwa mashabiki zako ambao wanakukubali na wanapenda kazi zako?
Si nilisema pale mwanzo.
Kwa kazia kidogo.
ambaye ndiye mratibu wa shughuli ya leo, wewe ukisimama kama
Oje.
Nawapenda sana na nawashukuru kwa kunisupport.
mwenyekiti, lakini dada yangu nilipofika pale uliponipokea nikakwambia shikamoo, kwa sababu
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru kwa time yenu.
pamoja na cheo lakini unabaki kuwa dada yangu.
Tunashukuru sana.
Yes bana, kwenye Faraja ya Tasnia tumekutana na Patrick Kanumba. Bro, inakuwaje?
Poa.
Tuko sawa?
Alhamdulillah.
Mzee wa kudrip sana mwanangu.
Asante.
Ni kitu ambacho unakizingatia sana kabla hujaenda sehemu.
Muonekano unamata kutokana na kazi yetu hii. Yeah.
Last time tulivyopiga story uliniambia kwamba huwa unajidripisha wewe mwenyewe.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anakuambia Patrick ukivaa hivi unawaka.
Yupo. Mwanangu mmoja ambaye ni designer anaitwa Steven Wekisha, naye ni mshauri mzuri wa mavazi na mavazi yangu mengi yeye pia huwaga anaandaa suits nini, yeah.
It's a big day na special day kwenu, especially kwa watu kama nyie ambaye Kanumba aliwashika mkono na of course amefungua ndoto zenu mpaka hapa ambapo mpo sasa hivi. Siku kama hii inaongea nini kwenye maisha yako?
Ni siku ya upendo, siku ya kuonyesha upendo kwa watu waliotangulia na siku ya kuonyesha support. Na ni jambo kubwa, tunashukuru tuko hapa.
Yeah. Oh, yeah.
Umekuja hapa kwa ajili ya watu wengi kwa sababu tasnia nzima iko hapa, lakini especially kwa Steven Kanumba. Unafikiri angekuwepo Steven Kanumba, wewe kama wewe ungekuwa wapi zaidi? Ungejiona mbali zaidi hapa ambapo upo ama ungekuwa kama hapa ambapo upo?
Siwezi kujua, lakini kwa ufanisi wa kazi na ukubwa wake ni imani yangu tungekuwa mbali zaidi, sio mimi tu, watu wengi. Yeah.
Patrick, unafanya kazi nyingi sana sasa hivi. Tumeona Toboa Tobo imeisha, right? Umefanya vizuri sana mule. Kitu gani kingine kinakuja baada ya ile?
Nina kazi moja, mbili sio zangu, mbili sio zangu, moja yangu. Mtaiona muda ukifika.
Ya kwako wewe, ina maana wewe ndo kila kitu yani.
Sio kila kitu, niko na watu wangu wa muhimu, ila mimi ni mmoja ya watu ambao wanaumiliki.
Patrick, chemistry yako na Jennifer hatujaiona kwenye kazi muda mrefu sana. Watu wanaitamani sana hiyo. Unaamini ni silaha yako kubwa sana ambayo siku ikija kuachia ndo siku ambayo utapiga hela zaidi, au tuendelee kusubiri?
Tuendelee kusubiri.
Nice. Patrick, watu wengi wanazungumza sana kuhusiana na muonekano wako na the way ambavyo unajiweka. Wengi tuna guess kwamba DM yako imechafuka kinoma noma. Okay, am I right?
Kwa nini chafuke?
Yaani like watoto wa kike wanakusumbua sana na vitu kama hizo.
Hapana, mimi sisumbuliwi. Mimi naonyeshwa upendo tu.
Status yako ikoje sasa hivi?
Ya mahusiano? Na mwanamke?
Huyu huyu au? Maarufu au sio maarufu?
Sio maarufu.
Kwa nini unapenda sana maisha ya low key na wewe ni star bro? You are star. Kwa nini unapenda sana maisha ya low key na vitu kama hivi?
Kuna vitu inabidi watu wajue, kuna vitu wasijue.
Mpango wa kuingia kwenye ndoa ukoje?
Mpango uko vizuri.
Tunatafuna kwanza au tutaingia kwenye ndoa hivi karibuni?
Hivi karibuni.
Unanikata.
Kweli hivi karibuni.
Au sio?
Yeah.
Alright, watu wamekuwa wakiongea sana pia kuhusiana na the way ambavyo ulionekana na Jemima kwenye movie ya Tobo Tobo. Kuna watu wameverify kwamba pengine kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hamna kinachoendelea. Kwanza anaolewa yule.